Welcome back to KUTV on the Spot this Saturday afternoon. Well, it's going great. It's going great. We've just talked to the Hammer himself, and he's very ready not only to travel to Turkey, but also come back in September and give Kingi what he's crying for. Nasemanga mtoto akililia wembe unampa. So there's going to be a rematch, Odino versus Kingi, here in Nairobi, and we just cannot keep calm because we cannot wait for this particular day. And he's saying he's ready, he has prepared very well, especially to travel to Turkey. And that is why we are asking you guys to be part of the journey by supporting Odino in moral support, financial support, and any other kind of support that you have. On the table, we have another belt for one and only Felistas Mugo. She is in the building. She's the LFNE Bantam weight category champion after defeating Peris Githiga in LFNE 4 in Meru County. Also joining me is the national coordinator for LFNE, Mr. Calvins. He's here to tell us the level of competition that was displayed in Meru County. Lady and gentlemen, karibuni sana. It's a pleasure to have you in this show this afternoon. How have you been?
I'm good.
Yes.
Yeah.
You're here, you're back as a champion.
As a champion.
How was Meru for you?
Meru ilikuwa poa. Though sikuwa nime-expect game ya chini, game vile nilikuwa nimeplan game yangu, sivyo ilikuja.
How had you planned na ilikuja kivipi?
Nilikuwa nimepanga stand up because ground fighting for sure I'm not okay on that. So nilikuwa nataka ikuwe ya juu, but nikapata opponent wangu pia na yeye kuna vile alikuwa ameipanga, but after all I had to work on it. Yeah, hapo.
So was it difficult for you? Did you foresee a situation where you'll actually win your title? How hard was it for you to win this particular belt?
It was not that hard because nilikuwa nimetrain, nilikuwa tu najua hii belt ni mimi tunarudi nayo tena.
And you know your opponent had said that she actually won in LFNE 2. Did you come with an intention of proving that indeed you deservedly won LFNE 2?
Yeah, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kumwonyesha first of all. Kutrain hard for hiyo game ilikuwa as in I had to prove her that I was the champion. Yeah.
All right. Also joining us is the national coordinator, Mr. Calvin. How have you been? How was Meru for you?
Well, I've been good and Meru ilikuwa poa sana, so to say. Yes.
Well, let's talk about the level of competition that you saw on that particular time. There were so many things that we saw in Meru, but how would you sum the level of competition displayed by all the fighters?
Yeah, kitu cha kwanza chenye naweza nikasema ni kwamba mafighters walikuwa well prepared na unajua mafighter wakitrain vizuri, of course watatupatia game poa. So the level of game yenye ilikuwa Meru ilikuwa juu kulingana tukicompare na LFNE 1, 2, 3 hadi 4. So 4 ilikuwa fiti kabisa, maplayers walikuwa wamejitolea na ulikuwa pale ulijionea. So ilikuwa poa kabisa.
Yes, mimi nilikuwa pale kama host na kama spectator, but I know you were looking at techniques. And in terms of that, Felistas is saying that she did not expect ground fight. Let's talk about women in MMA. The ones that were there, we had Felistas, we have the likes of Kenya there. How would you rate women in MMA, especially those that were in Meru?
Okay, venye naweza rate ladies kwa hii game ni kwamba unajua MMA sio kitu rahisi na sio rahisi sana ukipata wasichana kujitokeza kufanya MMA, lakini kwa wale wenye tuko nao as LFNE, tuko na wana, tuseme sijui ni waitaje, sijui ni waite machali madem ama ni madem machali juu ni madem, but what they are doing pale, okay, wanafanya kazi mzuri I think juu kulingana na support ya macoaches, the macoaches wenye tuko nao, they are doing a good job ku make sure hao wasichana wakifika pale kwa ulingo, kwa cage, wanatu entertain vilivyo na wana jiexpress poa poa.
Ni madem tu, madem tu wako tu sawa.
Yeah.
What do you think they need to improve, especially Felistas will be heading to Turkey, God willing, next month. But huko tushasikia ground fight ni lazima.
Yeah. And again umesikia Ye mwenyewe amesema yuko poa kwa ground fight, na hiyo ndio kitu moja anafaa afanyie kazi sana juu wenyewe ukienda majuu, ukiangalia hata game za MMA za UFC nyingi, most of games zinaisha kwa ground fight. So yeye anasema hayuko poa sana kwa ground fight. So hiyo ni tasign coach Patrick Oucho msaidie sana sana juu akienda kule hataenda kama, okay, ataenda as individual kama Felister, lakini sisi LFNE na Kenya tutamwangalia kama inchi. So anafaa sana ajitahidi kufanya MMA na ground fight, sorry. Na and again mtu mmoja tena niliona bado tena ko chini kwa ground fight ni Masidan. Masidan pia niliona alijipeana kwa sekunde chache sana na game ilikuwa imeisha. So hao wanafaa watumie sana tactics za ground fight sana sana. Kama Zulfa, yeah, Zulfa alifanya game poa. Niliona opponent wake alikuwa poa kwa stand up na alikuwa anajaribu kuharibia the Lioness, alikuwa anajaribu kumharibia game juu ya ground fight. So Felister, jaribu sana ufanye ground fight na uipende, ikiwe ni kama hobby. Yeah, ndio ukifika kule usituangushe. Yeah.
Quite impressive. Still on that, tuliona kulikuwa na wachezaji wengi kadhaa wa Meru na wengi wa Nairobi. Watu wa Nairobi ni kama walikuwa washaambiana huku tumeenda kumaliza.
Okay, no. Mbali na kuwa overall coordinator wa LFNE, bado mimi ni coach, lakini kwa LFNE sifanyi role ya coach, but niko na classes zingine pia mimi hufundisha. So like kama fighter kama Panther huwa anakuja mara nyingi tuna train na yeye, so hata nikienda training zangu na yeye pia anakuja. Like yeye nilimwambia do your best na ikiwezekana tusipoteze muda. I think unakumbuka hata wakati walikuja kwa show walisema they won't waste time. So okay, waliambiana, walisema game ni ngumu juu anaenda kufight na wenye hawajai kutana nao. But ile kitu watatuwashua watu wa Nairobi, walikuwa wanajiita team Nairobi. Teke teke. Yes.
And they did that.
And they did that.
But when you look at, in terms of level of skills, now I'm asking you as a coach, as an independent coach, in terms of level of skills, how would you compare guys from Nairobi and fighters from Meru County?
Okay, what I can say about fighters from Meru, first of all, ni mafighters wazuri. Like niliona fighter moja pale anaitwa Killer, aka The Killer. Killer is a good fighter. Killer ni fighter mzuri, and even mwenye alicheza na Ndere anaitwa The Eagle. Eagle pia ni fighter mzuri. The problem, the tofauti ya sisi wa Nairobi na wakule, unajua Nairobi tuna train hard, then tuko na ma different coaches. Like mimi kuna wenye wanakuja class yangu, kuna kitu wanapata kutoka kwangu, kuna wenye wanaenda kwa coach fulani fulani. Lakini kule sasa tofauti ilikuwa ni kule wako na coach mmoja tu. Yeah, so ndio wapate kitu ingine tofauti, they have to travel all the way from Meru wakuje Nairobi. Like hiyo wiki tuende game, I spoke with the regional coordinator Bwana Mugambi, aliniambia alikuwa Rongai kwenda kufanya ground fight. So unaona hiyo distance, ndio apate skills za ground fighting lazima travel all the way kutoka wapi? Meru hadi Rongai ndio.
All the way Na sisi tukiwa Nairobi tunaitanga Rongai diaspora.
Yeah, si tukiwa by the way tunasema ni ushago.
Alafu wao wametoka all the way from Meru,
Wametoka all the way from Meru kukuja huku kupata nini? Ground fighting. So hiyo ndio challenge moja yenye wako nayo, ambapo wakiweza kukuja kutrain na sisi as a team ya LFNE, pale kuna fighter mzuri, yani yule fighter anaitwa The Killer. Killer ni fighter mzuri sana. Of which hata mimi naweza jitolea akuje classes zangu, nimwambie 1 2 3, ndio sasa wakati tutaanza kurepresent country as Kenya LFNE, huyo lazima atabeba belt. Yeah.
Hebu nichanganulie kidogo game ya The Hammer.
Well, game ya Hammer ilikuwa game tricky juu ama as we all know him ni mtu wa dakika 3, okay, round 1. Lakini sasa pale pia alipata, I think chenye ilifanya Hammer acheze venye alicheza ni opponent mpya. Walijuana tu siku moja. Hawajaifanya kitu. Then huyu pia alikuja kama imeficha white, anasema mara sija train, mara nimetrain, mara sija train. So ukiongea na huyu anasema mimi nimetrain 2 weeks, ukiongea na huyu anasema mimi nimetrain 2 days. So you are like huwezi jua, na ukifika kwa kiwanja kuna footwork. Wacha nikwambie yule kijana ako fiti kwa mateke. So I like his game, anapiga teke kama mimi when
Kwa hivyo wewe you're not convinced that yako ametrain?
No, no, no. Okay, mtu mwenye hajatrain hawezi rusha teke, na mtu mwenye hajatrain hawezi simama na William Odino kwa cage round 1, round 2 hadi round 3 ikielekea kuisha. Yeah.
We actually saw that in LFNE, in LFNE 2.
Yeah, so Elisha King is a good fighter. Ni kitu kidogo tu, like anahitaji tu kubrush vitu chache tu, but is a good fighter. Yes.
But we expect fireworks in LFNE 5.
Definitely, most definitely, juu wameitisha rematch, so unajua ana train penye yuko. Na Odino pia umesikia venye amesema. Amesema so juu alikuwa anataka ku entertain mafans pia, mafans wasiboeke. So this time venye ule jamaa amesema aligongwa groin, unajua sisi tulikuwa nje, hiyo ilikuwa decision yenye referee ndio angefaa tuambie, juu cage ilikuwa locked na there were three of them kwa cage. So referee, I think referee ndio anafaa kutuambia aligonga ama kugonga. Juu unapata The Hammer anasema, "Oh, mi siku niligonga thigh," but Kingi anasema niligongwa groin. So I think next game watacheza vizuri na kila mtu anaenda pale for win. Na unajua hiyo title, hiyo rematch, sijui kama Odino akishindwa atapeana belt na anaenda Turkey, I don't know.
Atakuwa ashatoka Turkey.
Atakuwa ashatoka Turkey, yeah. So Odino, mimi chini naweza kumwambia Odino anafaa ku train hard, chunguze sana Kingi, juu Kingi ako fiti sana kwa footwork. Niliona footwork zake nimependa, then Odino ako na power. So kama Kingi anaona, aende classes mingi na angalie venye ata neutralize hiyo power ya Odino kwa footwork yake. Ya juu ni kitu inawezekana.
In terms of speed, who was, because for me I felt like Hammer alikuwa tu anangoja, alikuwa anangoja, ni kama simba unangoja tu prey. And then just an opportunity came and he just pounced on him. But Kingi was a bit fast and a bit tall, if I'm not wrong. What would you term the pace of that match? How would you sum it?
Okay, kwa hiyo game Odino, siku zote Odino nimeona game zake nyingi. Odino ni mtu anapenda counter attack, anangoja ukuje ndio akufuatanishe. Then Kingi ni mtu wa maringo, switch. Huwezi jua anakuja na mguu gani, huwezi jua anakuja na mguu gani. Lakini shida yake ako very quick kwa footwork, lakini in terms of kicks anaonyesha na kicks. Anafaa akiwa hivyo na speed work ya kuswitch mguu, so inabidi akirelease kick pia inaenda faster na inarudi faster. And that's why alikick ukaona Odino alishika, yeah, juu alirusha teke.
Alishika, yeah. And that was the end of it.
Yeah, alirusha teke bila pullback. So unafaa the speed yenye unarusha nayo teke una pull na more speed than yenye imeenda nayo.
Ndio una pull back.
So inafaa ukienda na inarudi na speed ya zaidi ya yenye ilienda tu, ili ukuwe safe. Juu unajua ukipenda mtu kama ukipenda high kicks na we ni msee wa teke, unajua once umepiga teke umejiexpose. Na hiyo ndio ukuwe safe, inabidi ukuwe speed. Yeah, so hiyo ndio Odino alichukua hiyo advantage wakati alirusha na alirusha pole pole. Odino aka grab na akampeleka chini, na chenye ilifuata ni nini? Kengele ikalia. Yeah.
Unajua by the time tumaliza interview nitakuwa nikaa mimi nishajua how to fight. Just seated here, and I hope Felista is also learning a thing or two. I'll be coming to you in a moment. Felista, you have an opportunity to travel to Turkey, and I'm really, really proud and happy for you. How did your family react to you winning? I saw you went to immediately ulitafuta grandma. You had to go celebrate with family. How did they react to you fighting and actually winning?
Walifurahi sana. Grandma kwanza, she was very proud of me, I can say. As in, hadi majirani wakajua nimefika. She had to go and to call neighbors to come and see that nimearrive, nimekuja na belt. As in, nafanya kitu yenye napenda. Pia alikuwa anajua ako na grandchild, but tuseme ni kijana. So at least nimemrepresent na alilike sana. Yeah.
So they can't wait. Your family is in support of what you're doing. But going to Turkey, how ready are you?
Going to Turkey, I'm still training for that and I'm ready to go.
What are you learning? Especially Coach Calvin si anasema mambo ya ground fight, liwe liwalo, before you travel, lazima ushike hiyo maneno.
Yeah, I'm working on that, yeah, ground. I'm having classes with my Professor Bobby. Yeah.
All right, quite impressive. Remember to talk to us on 0739 110544. That is our SMS line. And also, we are live on Facebook. That is on KUTV Kenya. So tell a friend to tell a friend to actually watch and share that link. On Twitter, we are at KUTV_Kenya. I'm at Flor Ndungu. Well, have you guys met with Peris Githiga? What is her feeling on what transpired in Meru?
After game, hatujai meet. Yeah.
All right. Why?
'Cause
Amko training ama what's up?
Training bado hatuja resume ile yetu ya Kayole, but personally I train. Then unajua yeye anaishi Kayole, mi naishi Embakasi. So
Oh, all right.
yeah.
So you will be meeting, and I know you're very happy to actually win. And you're saying you actually expected it. You trained hard for it. I saw you ukibeba tires.
Taya.
Yes, and I was like, wow, this girl is really waiting for LFNE 4. But in general, I know you saw other fellow ladies taking to the cage. Despite the result, they gave their best. What would you say? How would you sum the talent you saw, especially kwa madem in MMA? Do you think we have a future and what needs to be done ndio tukue? Maybe tuko wengi ama pia skills zetu ziimprove. Wewe unaona tufanye nini?
Kwa ladies, mostly kwa hii fight yenye ilikuwa kwanza Zulfa. Unajua huwa tunaogopa Praxidis. Huyo mwenye alifight naye. Of course hizo punch yake moja kupata.
Why?
Huyo hapana. So Zulfa alikuwa na hiyo confident na akiendelea hivyo of course atakuja kuitisha rematch na of course atawin. Yeah.
So kwa nyinyi wote kuna yeye ndio lioness.
Hiyo ndo lioness. Kwa punch. Ako nayo, iko na power hiyo yake. But she has to work on mateke. Hiyo hayuko sawa. But kwa punch hiyo namwambia ako sawa. Hiyo I can prove. So kwa Masidan anafaa ajitolee. Ajiambie yeye ni fighter, ajitolee. Alikuwa nako kwa uoga, then ni kaslay queen kidogo tu. Kakishikwa. Oh. So hiyo pia ilifanya ashikwe tu kidogo then akatap. She have to work on that.
Yeah.
For Lena niliona hiyo courage. Pia nilisikia ati ananiitisha challenge. Lena, wherever you are, train hard if you want to face me. Kuja belt. I'm really waiting for you if you can.
So yeye alishinda na 17 seconds akaona bas. Sasa ule champ huyo ndo ninataka.
Bas. Sasa nataka hata
But what do you think about her skill?
her skills si mbaya, but yeah, hatukuona mingi though alikuwa anasema yako sawa na ground fighting.
Though hatukuona nyingi because it was only 17 seconds.
But pia mi tunatakanga to prove kwa cage. Yeah.
All right. So you think our fellow women are doing very well?
Are doing very well.
All right. I don't know what you guys think. Remember, you can talk to us. 0739110544. That is our SMS line. I'll be reading a couple of them if I get time. But on set, I have Calvin, who is the national coordinator, and I have Felisters Mugo. I don't know if you have any kind of question to ask them on this Saturday afternoon as we reminisce on what happened in Meru County. Now, what is in store, especially now that we are thinking about LFNE 5? At least the president was here akasema itakuwa hapa Nairobi. Tunangoja mechi za aina gani?
Okay, venye president alisema LFNE 5 itakuwa hapa Nairobi. Venue tutaambiwa hivi karibuni na watajua ni wapi. Then sahii bado tuko tumerudi zoezi juu unapata tukitoka event kama ile ya Meru huwa tuna time ya ku break.
Yeah.
So sahii bado tulikuwa kwa break. I think tutaweza rudi early next month ndio tupate training, ndio ikifika November 11th tuko na game. Okay, kwa ile kitu yenye naweza sema ni unajua tuna learn kutokea 1 2 3 4.
Yeah.
Now we are heading to LFNE 5. Okay, mi ni chenye naweza sema as coordinator ya kwamba we are very much ready na kila kitu itakuwa sawa. Then itakuwa tough game juu unapata like Odino anataka, Kingi anataka rematch, Zulfa maybe atataka rematch na Ooko, so unaona Ooko pia anataka rematch na Wafula.
Yes.
Naambia Wafula ibebe tu kwa hii miezi miwili, mwezi wa tatu nitaichukua.
What was the story with Ooko coming that late?
Yeah, Ooko,
Because I think that maybe him destabilize and maybe he would have done even better.
yes, as a fighter unajua huwezi travel 250 kilometers alafu ufike immediately. Like Ooko alifika immediately hata hajatoa bag nampatia gloves, namwambia you need to wear this na uingie kwa cage.
Tukaanza kumuita.
Okay, Ooko alikuwa na Issue kidogo. Then hiyo siku yenye walikuwa nakuja, I think kuna ajali ilifanyika kwa barabara, so barabara ilikuwa closed for some times, ndio wakafunguliwa wakakuja. So hiyo ndio ilifanya akachelewa, but chenye naweza sema kwa Oko, Oko is a good fighter. Kwa stand up ako fiti, hata I think uliona kick zake. Unajua mi ni coach na bado pia nilikuwa fighter, na nikipenda nikiona mtu anatumia kicks the same way na natumia zangu nafurahi sana. Oko is a good fighter despite ya alikuja late, na unajua hiyo timing pia, Oko angekuja na venye tulienda, then apate kupumzika, tulale venye tulilala pale the morning hours, alafu afike akuwe prepared, Oko angecheza game poa. So chenye naweza ambia Wafula, Oko atakujia hiyo belt, so you need to defend it. Yeah, sisemi ati Oko ataichukua, but ujue ulicheza na mtu mwenye ametravel na alikuwa amechoka.
He was not at his best. That is what you'd say.
Yes. Yes, definitely.
So if he was at his best, he would have anaweza sumbua.
Yeah, sana. Oko anaweza sumbua juu hata siku yenye mara first tukikuja LFNE 3, wakati alikuwa anafanya trial, yeah, alipea Wafula some heavy punches, eh? Yeah, so juu alikuwa na time na alikuwa ametoka karibu na akacheza. So Oko akitrain na sisi pamoja, then afike kwa muda unaofaa, Wafula atakuwa na kazi ngumu ya kudefend belt yake. Yes.
So a lot of fighters have also asked for title fights.
Yeah.
Mtu kama Andere anataka pia kuhang belt yake hapa.
Yeah, na
Tuna expect kukuwa nazo nyingi in LFNE 5.
Okay, siwezi sema more about LFNE juu lazima ni discuss na president. Chenye tuja discuss na president, I cannot kusema mpaka tukae naye chini niambie hii 1 2 3 to discuss na yeye, ndio nikitoa information nje natoa kitu yenye tumekaa chini as LFNE na tumesema. Okay, but chenye naweza sema about Victor Andere Panther, immediately wakati alimaliza game ukimhoji alisema nataka title. Then president baadaye akaniambia amecheza game poa, so wacha tumtafutie hiyo title fight. Na hatungeweza kumtafutia title fight na newcomer like Odino alipata newcomer. Na kuna pia kijana hapo ndani anaitwa Bernard Macharia Teke Teke.
Yeah, that was the name I was looking for, Bernard Macharia.
Bernard Macharia aka Teke Teke. Teke Teke pia anasema nataka hiyo title fight. Then wako kwa weight category moja. Then president akakaa akadecide akaniambia, "Calvin, what do you think? Hawa wawili tukiwaweka?" Nikamwambia, "Of course, that is a good idea, is a brilliant idea." So Victor Andere na Na Bernard Macharia of course watapigia hiyo nini yao ya
Macharia. To expect nini? Hii vita inakaa itakuwa vita ingine mzito sana.
Well, unajua Florence unanitia kwenye shida kidogo.
I want to hear that from you.
Yeah, unajua kuna venye unaniweka kwa majaribu kidogo, majaribio kidogo.
Coach's perspective.
Well, as a coordinator sifai kuongea sana, but of course you know Andere is my student since day one, tumekuwa tukitrain naye. Then Macharia pia is also a black belt in Kenpo Karate.
Nice.
So level ya Andere na level ya Bernard na Andere imeachiana kidogo tu. Nani is assistant instructor, then Andere, then Teke Teke ni instructor, yeye ni black belt, alafu Andere ni brown belt. So hiyo ni tight match. Hiyo match itakuwa match ingine tari sana, ambapo nitaambia president tujaribu kuisukuma venye itawezekana, waambie mafans hiyo ni game moja itasell. Na hapo nilisikia moja akaniambia na yeye pia akimaliza hii, na yeye pia anataka kuenda US. Sijui president uko na mpango gani kwa title ya Andere na Bernard Macharia? Yeah.
Yeah, the president, if you are watching, mi mwenyewe ninangoja, sijui nita-adapt nani, because I actually like the two fighters. Well, either I like the fighting ama tu napenda tu kuona watu wakipigana. I am not sure which is which, but I love that excitement. And these two, I was rewatching fight zao and I'm like, okay, President, you actually want to put this guy and this guy in the same cage. It's going to be mortal. I just cannot wait. I'm already excited na September iko mbali sana. So you guys remember to actually adapt these guys. If you want to adapt Macharia, if you want to adapt Andere or any other LFNE fighter, do so mapema ni mapema. We also talked with the president about merchandising. Kuna cups, kuna cups ya kofia, kuna cup ya kikombe. They have umbrellas. They have Water bottles, they have t-shirts, wako na vitu nyingi sana. You can actually buy that merchandise still through the same number and also the same pay bill number. You can actually adapt your fighter. Before we wind this interview, I want to know on an individual level, what are some of the challenges? Also, you'll tell me the challenges that LFNE is facing, because preparation si tu kitu rahisi, but on an individual level as a fighter, a lady fighter, what are some of the challenges that maybe ulisha overcome and zingine zenye you're hoping to overcome by September, maybe in LFNE 2, maybe on and off at the cage?
Challenges zenye tunapata kwa LFNE, though Mr. President alituambia atazishughulikia, ni equipment. Unapata tuna train kapo, tuna train kaa hatuna, gloves, they are not enough. Unapata huyu anaspaka na gloves, ule anaspaka ako nayo, so unapata hiyo na hujazoea hiyo glove, sasa ukiingia kwa cage ndio unavaa, inakuwa pia ni shida ingine pia.
Yeah.
Yeah.
Okay, so you want the situation yenye utapata kwa cage ndo upate the same situation.
Uko ushazoea.
Yes, and I'm actually very happy that in terms of equipment, the likes of like Leona, they were like, we are going to improve our gym for the sake of the fighters, which is very good because you're giving them an opportunity, a better environment to actually train. Hopefully that gets to happen. How much is a glove?
Okay, gloves hizi za MMA gloves zina cost 3500.
Yes.
Yeah.
So I'm promising you a glove.
Wow.
Wow. Thank you.
You want red or you want blue?
Blue.
All right, sawa sawa. From me to you, I'll be getting you gloves.
Wow.
Yes, that is my gift to you.
Thank you.
And hopefully I'll be able to do that for other fighters.
Wow.
So don't come for my neck. So, but I would actually like to do that for you. Maybe because you're a lady and I'm biased, I'm like, yeah, women empowerment. So yeah, blue gloves for you. We'll actually go and get them together.
Wow.
So what are you guys experiencing in terms of challenges as a company that is really pushing so hard to ensure, just giving them this platform? Already LFNE has done a lot. Believe me, I've covered sports for a very long time, and I can tell bad managers from good managers. I've covered them for years. And I'm actually very happy for what you guys are doing. Also engaging KUTV as a media partner. It means that you guys have a vision and you know where you're going. But hakuna kazi hainanga changamoto. So what are some of these challenges when you're trying to coordinate mixed martial arts, not only in Nairobi, but all over the country?
Yeah, ile challenge ziko venye umesema, kwa kila kitu kuwe na challenge. Challenge yetu sana sana ni, unajua sahii tulianza LFNE tukiwa na watu wanne. Actually there were four fighters.
Yeah.
The likes of Odino ndio watu nili recruit for the first time na tuligrow now.
So it was Odino.
It was Odino, Julius Wafula, tulikuwa na Boyka, Steven Sewe, alafu tukakuwa na the young master, Moma Duare.
Nice. Yes. Oh, nice.
Yeah, so unajua then the likes,
And that's a very good foundation, you know?
yeah, hiyo ndio foundation tulianza nayo. Then Andere alikuwa pale kama alicheza exhibition fight.
Yes.
Unajua hiyo familia ilikuwa ndogo, ilikuwa only four fighters, then hao wengine walikuwa wawili wenye walicheza exhibition fight na officials walikuwa watano.
Yeah.
So unaona hiyo familia ilikuwa ni ndogo, so ilikuwa ni rahisi kui maintain. Then kufika LFNE 2 tuka graduate from 4 fighters to 10 fighters.
Yeah. Yeah. Yeah.
Family inaanza kuwa kubwa, baadaye inaanza kuwa kubwa.
Yeah.
Saa hii LFNE 4 tulikuwa na 10 bouts. 10 bouts hiyo ina watu ngapi?
Yes.
Hiyo ni 20 fighters.
20. Na hujaongeza macoaches.
Hujaweka ma coaches, hujaweka officials, hujaweka coordinators.
Yes. Yes.
So challenge yetu inatokea hapo. Unapata saa hii tuko na timu kubwa, tuko na familia kubwa, but tunategemea mfuko moja.
Yeah.
Yeah, in terms of finance, mambo na kufinance, like umesikia Champ ameongelea mambo na gloves, unaona.
Yes. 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 Yes.
Saa hii ndio upate glove 20 na zaidi juu like next game pia I think tutakuwa na exhibition fight, so tutaongeza tena watu wengine wawili au zaidi.
Yeah.
So shida yetu kubwa, challenge yenye tuko nayo saa hii ni upande wa sponsorship, ambapo tukiweza pata watu wajitolee wakuje tusaidie in terms of kusponsor LFNE, I think LFNE itakuwa poa.
Yes. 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 Yes.
Like now unapata we are just From last year October mpaka saa hii, 6 months tuseme, hatujafika one year, na already kuna watatu wanaenda Turkey. Hiyo ni progress mzuri. Na ukikumbuka wanaenda Turkey, wanafaa kulipua nini? Air ticket ya kwenda, kuna accommodation kule, kuna mambo na food, unaona?
Kuna allowance.
Ya, kuna allowance kule. Hizi vitu zote, mfuko moja ya President Stephen Omwenga itakuwa nzito, hiyo mfuko itatoboka. So tunahitaji well wishers, yeah, ma sponsors come in.
So in terms of what do they actually use? Kuna kwanga na gloves? Kuna kwanga na ile kitu mnaweka kwa meno Kuna mouth guard.
Inaitwa mouth guard. Yes. Okay, tunakuwa na gloves, tunakuwa na bandage ya kufunga. Kwanza ufunge bandage ndio uvae hiyo gloves. Tunataka gloves, tunataka bandage, nini, I mean shin guards. Hizo ni za kucheza. Then tuko na shorts za MMA. Tunahitaji pale kwa training hall we need punching bags. Tunahitaji vitu kama targets. Kuna hizi za punching targets na za kicking. Then tuko na hii belt hapa ya kiuno, ile ya mtu anatumia pia kufunga hapa pia inasaidia wakati una apply knee ama yeah. Then pale ground fighting, najua ni kwa nini pia Felista anaogopa ground fighting. We also need mat. Unajua pale tunafanya kwa ile ni raba. So ile raba bila kuwekwa maji ikikauka, ukilala unapata yeah, inakuscratch.
Na unajua wasichana na ngozi.
Yeah, Unajua wasichana. So tukipata mat, yeah, inaitwa tatami mat, hiyo itasaidia sana upande wa ground fighting. Yeah, so unapata kuna
So for someone, for example, ukitoa mambo za if you get a fighter, the bandage, the gloves, knee guards, mouth guard.
The bandage, the gloves, knee guards, Groin guards.
Yes.
Yes.
So we have three fighters going to Turkey. So if you are out there, na umesikia they're not as expensive. If you're out there and you feel I want to support Felista, all right, you can actually get them this as an appreciation or as support for William Odino, for Mr. Julius Wafula, as well as for Felista. So if you're out there and you feel kabisa kabisa you really want to support them, I am going to be getting her gloves. Na sasa nimesikia kuna kitu ingine hapo ndani. We'll talk about that and we'll get that as well. If you're out there and you want to support our fighters, right, in any way, if you want to help them get such equipment, that will be of help. But you've said sponsorship is the biggest challenge currently.
Is the biggest Yeah, as we speak now.
All right.
Yes.
Sawa sawa. So finally, what would you like to promise people for come September?
Okay, before ni promise watu anything, I would like to take this chance tena ku appreciate our president Mr. Stephen Omwenga kwa kupatia hii platform. Yeah, hii platform tumekuwa tukiongojea for a very long time, ni kitu tumekuwa tukidream, lakini now we have it. So Mr. President, asante sana kwa kutuweka hapa juu hii familia imekuwa kubwa. Yeah. So mbali na ile familia yako uko na ingine ya LFNE. Yeah. Then chenye naweza promise ni kwamba mafans mkuwe ready, tickets zitaanza kuuzwa mapema mapema. Game next itakuwa Nairobi, so Nairobi ni karibu. Tuna hope by then COVID, mambo na COVID itakuwa imeisha, so tuweze pia kupata mafans. Juu again unapata ukicheza game kama ile tulicheza pale Meru, then unapata mafans ni wachache, pia kuna venye haileti shangwe. Hii game inataka kama fan. Unajua mafan wakiwa pale inakuwa kuadapt a fighter inakuwa ni rahisi juu mtu ana adapt mtu mwenye ameona akifight. So by then hopefully tutapata kama hizi restrictions za COVID zitakuwa zimetuondokea at least hiyo penye tutacheza game ijae. Otherwise game itakuwa fiti, mafighters wako ready. And as a coordinator nita make sure ma coaches na mafighters wako pamoja na tutawapatia show mzuri sana.
Nice, nice. Lastly, your call to your fans.
My fans, as in to expect them. First of all, I want to thank you, all my fans, all my supporters. As in, ingekuwa si wao singefanya hivi yote. Thank you very much, and expect more from me, more winning from me. I will work hard on that. I won't let you down. Yeah.
All right. That's what Felista Mugo, the bantamweight LFNE champion, is promising to all her supporters and fans. And it has been amazing just talking to Felista Mugo as well as to the national coordinator for LFNE. Well, it's amazing. But before we call it an